Ah, niko sawa sawa.
Nataka tuambie hii inaeleza picha gani kuelekea kwenye michezo yenu ijayo, kwa sababu tunaona umepiga tizi babu kubwa kweli kweli.
Ya, kwanza nitoe taarifa kwamba kikosi kipo Dar es Salaam na tumekuja kuweka kambi maalum. Kambi hii ni kujiandaa na ratiba ya mechi zinazokuja mbele yetu, na kwa ratiba ambayo iko rasmi tayari ni mechi ambayo tunacheza tarehe 25 mwezi huu wa Januari, mechi ya kombe la shirikisho Afrika hatua ya makundi ambayo tutacheza dhidi ya AS Otoho ya kule Congo Brazzaville, mchezo tutakaocheza pale uwanja wa New Amaan. Sasa hapa katikati ikitokea kuna ratiba ya ligi kuu imerejea, basi ya sehemu ya maandalizi haya pia yatahusisha michezo hiyo ya ligi kuu. Kwa hiyo taarifa rasmi ni kwamba kikosi kiko Dar es Salaam na leo kimeanza rasmi mazoezi yake ya kwanza. Chama mmemuona, mjamuona?
Tumemuona.
Msemaji, kikosi hiki ambacho kipo hapa kinafanya mazoezi, kutakuwa na ongezeko la mchezaji yoyote kwenye dirisha hili dogo?
Ya, kipindi hiki cha usajili na sisi tuna maboresho ya kiufundi ambayo tunayafanya kulingana na mipango yetu ya kiufundi. Wapo nyota ambao tumewaongeza. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia mashindano ya Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, watakuwa wamemshuhudia Abdallah Saidi Lanso, watakuwa wamemshuhudia Ahmed Pipino. Kabla ya hapo watakuwa wamemshuhudia Abdul Malik Zakaria pamoja na Abdallah Kheri Sebo. Kwa ambao mmekuja mazoezini leo, mtakuwa mmeshuhudia maingizo mapya mawili lakini hamyajui. Hawa tutawatolea taarifa yao muda si mrefu kutoka sasa. Ni vijana kutoka pale Zanzibar. Wakati tunashiriki mashindano, wataalamu wetu pia walikuwepo.
Wale kina Yusufu.
Na si Yusufu yupo siku zote. Na nyie mnaijua Singida kwenye eneo la usajili.
Yes.
Quality ambazo tuko nazo huwa tunazipata kwa sababu wataalamu wetu kila sehemu tunaoenda tunaangalia fursa iliyoko pale. Wapo vijana ambao wametushawishi pale, vijana wadogo kabisa, tumewachukua na tumesafiri nao na wapo katika maandalizi haya, lakini pia wapo sehemu ya mipango yetu ya usajili kutoka Zanzibar. Singida Black Stars ndio timu pekee ya ligi kuu Tanzania ina wachezaji wanafika sita kutoka Zanzibar.
Nimeona kitu kule.
Mnanielewa vizuri? Hii squad hii ambayo ya Singida Black Stars mnayoijua sasa hivi ina wachezaji wanafika sita.
Ndio.
Kutoka Zanzibar.
Yupo Khalid Habib Gego, yupo Mukrim Isa, yuko Abdallah Kheri, yuko Abdul Malik, yuko Abdallah Said huyo Lanso, lakini pia yupo huyu kijana ambaye saba bwana. Tafsiri yake ni kwamba tunaamini sana kwenye vipaji vya Zanzibar na wamekuwa wakifanya vizuri sana wanapokuja bara. Mnamuona Gego sasa hivi kazi anayoifanya anaonesha hatukukosea kumsajili wakati ule na mpaka sasa tuko naye na hata ofa zinakuja nyingi. Kwa hiyo tunaendelea kuamini kwenye soka la Zanzibar na niwaambie tu vijana kutoka Zanzibar wanapoiona Singida Black Stars inakuja kuwaonesha interest ya kuwasajili wakaze kweli kweli, kwa sababu huku sisi hatuwachukulii poa hata kidogo. Hatuwachukulii poa, na ndio maana kama mnakumbuka hapa tu katikati tulifanya biashara ya kumuuza Swabri Kondo. Mzanzibari yule au hamumjui?
Tunamjua.
Namjua.
Semaji, baada ya maneno mengi sana tukamuona watu walikuwa wanazungumza kwamba mara Chama ataenda kule ambako walikuwa wanatumikia klabu yake ya zamani, walikuwa wanasema Simba.
Yeah, kwa hiyo yeah.
Kumbe Singida mlikuwa mko mmejibana tu kwa sababu ni mchezaji wenu. Leo tumemwona hapa. Hii inaleta picha gani? Unaweza kuambia nini wale ambao walikuwa wanazungumza sakata hilo kwamba Chama atarejea tena katika klabu ya Simba?
Pia hapo hapo na pia wengine wakisema kwamba mmehusika kumficha ficha siri kwamba bado yupo Singida.
Kumficha Chama? Kwa hiyo ni siri. Hayo ndio mambo ambayo mimi nayasema kila siku.
Ndio.
Kuna watu wakiamka asubuhi anaandika story, anajua ni uongo. Mchana ukifika anaikanusha story yake. Usiku ukifika anakuja na story ile ile katika mfumo mwingine, alafu anataka watu wote wamwamini. Ndo haya. Huyu amesema tu kwa niaba kuwakilisha hao ambao wanasemaga hivyo.
Ndio.
Sisi hatuna sababu ya kumficha Chama kwa sababu sio mali ya wizi. Ni mchezaji halali wa Singida Black Stars na mmemuona mazoezini. Tetesi huu ni wakati wake, huwezi kuzuia watu kuzungumza tetesi za usajili kwa sababu ndio kipindi chake. Lakini taarifa rasmi inayohusu wachezaji wa Singida Black Stars itatoka Singida Black Stars. Period. Hakuna taarifa inayohusu Singida Black Stars utaisikia kwa mchambuzi. Anaweza akabahatisha, lakini taarifa rasmi inatoka Singida Black Stars. Clatous Chota Chama hakuwa na timu kule Zanzibar kwa sababu ya ruhusa ambayo alipatiwa na timu, kwa sababu hakuwa Tanzania, alienda kuuguza na amerejea jana. Amerejea jana kambini na mmemwona ameanza kuendelea na programu yake kama kawaida.
Yes, tuzungumze taarifa za uwepo wa swap deal kati yenu na Dar es Salaam Young Africans kwa wachezaji kama Damaro pamoja na Marouf Tchakei, lakini sana taarifa sasa hivi zimekuwa zikihusu Marouf. Ukweli upo vipi kuhusu yeye?
Ni mwendelezo ule ule. Swap deal imewahi kuongelewa na Singida wapi? Wapi imewahi kuongelewa? Singida tumewahi kuzungumza kuna swap deal wapi? Ni hizo tu story ambazo zinaibuka mitandaoni. Na mimi hakuna kitu ambacho sikipendi ni kama kutoa comment kwenye kila tetesi. Kwa sababu sijui mtu ameamkaje. Kama leo asubuhi kuna mchambuzi ameamka kwenye kipindi chake anazungumza vitu ambavyo I don't know watu wanawazaje haya mambo. Kwa kimsingi hatuwezi kucomment kwenye kila tetesi, lakini swala la swap deal hatujai kulizungumzia kokote. Sisi tunachokifahamu, yapo makubaliano ambayo tulifanya na Yanga ya kuwatoa wachezaji wetu wawili kwa mkopo.
Transfer Maarufu
Yupo Mohamed Damaro Kamara, yupo Marouf Tchakei. Hilo naweza nikalithibitisha. Lakini tumesitisha mkopo wa Marouf Tchakei na tumeacha mkopo wa Damaro uendelee mpaka mwisho wa msimu. Sababu za kusitisha mkopo wa Marouf Tchakei hazipo sababu ambazo zinazungumzwa. Hii ni taarifa rasmi kutoka kwa club. Marouf Tchakei hakwenda Yanga kwa majaribio. Ndugu zangu, Marouf Tchakei sio mchezaji wa majaribio. Marouf Tchakei ni mchezaji mkubwa. Marouf Tchakei ameshacheza timu kubwa barani Afrika kabla hajaja Singida Black Stars. Ni mchezaji mwenye kiwango ambacho hakijawahi kushuka tangu tumemleta hapa Tanzania. Kwa hiyo usifikiri ni mchezaji atakayeenda kirahisi. Lakini uhalali wa taarifa hiyo ni kutokana na mahitaji ya kiufundi yamebadilika. Awali tuliona tunamtoa mchezaji kama ilivyo kwa Damaro. Tuliona tunamtoa mchezaji aende akapate game time. Ni kawaida inatokea mchezaji mnakuwa naye mzuri lakini apate nafasi ya kucheza kulingana na machaguo ya kocha. Kwa Damaro hakuwa anapata nafasi ya kucheza, lakini halikadhalika Marouf pia hakuwa anapata mara kwa mara nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu hiyo. Lakini tumefanya mabadiliko, mmeona kuna meneja mkuu hapa amekuja Bwana Othman Najjar, pamoja na safu yetu kidogo imebadilika ya kiufundi. Wamekuja na mahitaji mapya ya kiufundi kwamba sitisha hii kwa sababu tunaenda kumtumia Marouf Tchakei, bado tuna matumizi naye. Singida Black Stars kama uongozi tumesikiliza mahitaji ya kiufundi, tumewasiliana na Yanga tukaambia hii deal tunasitisha kwa sababu mahitaji ya kiufundi mapya yanahitaji kumtumia Marouf Tchakei. Kwa hiyo amerejea na kuanzia kesho ataungana na timu kwa ajili ya program zinazoendelea hapa Dar es Salaam.
Lakini vipi kikosi namna ambavyo unavyokiona morali yao kuelekea kwenye michezo ya mashindano ya kimataifa ikoje?
Oh, morali ya kikosi kwa ujumla, kwanza naomba nizungumzie swala la utimamu wa wachezaji wetu.
Ndio.
Tumetoka kwenye mashindano yalikuwa yana kasi, yana ushindani mkubwa.
Ndio.
Mtaona mechi ya mwisho ya nusu finali mchezaji wetu Andy Cyril Kofi alipata majeraha kwenye ule mchezo na hakuweza kuendelea. Nadhani mmemwona hata hapa ameshindwa kushiriki mazoezi, ni kwa sababu injury yake ilikuwa serious sana. Alipata shida kidogo kwenye bega lake. Kwa hiyo uangalizi wa kitaalamu wa madaktari umemweka nje kwa muda kwa kuanzia wiki mbili. Kisha baada hapo ataangalia maendeleo yake. Kwa hiyo inaweza ikaenda mpaka mwezi mzima. Ni serious kiasi gani. Kwa hiyo ukiachana na huyo hakuna mchezaji mwingine mwenye changamoto ambaye anamzuia kuendelea na program. Lakini hali ya ujumla ya kikosi ni shwari, naweza tukasema ukiachana na changamoto hiyo ya Andy Cyril, na morali iko juu. Singida Black Stars ni timu ambayo inashindania malengo yake. Kwa hiyo morali siku zote ipo juu, wachezaji unaona kabisa wanajituma 100%. Benchi la ufundi liko serious sana kuhakikisha kwamba timu inakuwa iko timamu. Hata tukitangaziwa kesho kuna mechi, tunashuka tunautwanga.
Mko fiti.
Tuko fiti, tuko fiti vibaya.
Vipi ripoti kuhusu Khalid Aucho?
Yes, Khalid Aucho naye pia anaungana na timu hii leo akitokea nyumbani kwao Uganda, ambako pia alikuwa na ruhusa ya timu. Kwa leo hii atarejea kambini na kuanzia kesho ataungana na timu kwenye program zinazoendelea. Kwa wachezaji wetu wote ambao wameitwa timu ya taifa, walienda kwenye majukumu ya timu ya taifa AFCON, namzungumzia Hussein Masalanga, Khalid Habib Gego pamoja na Nixon Clement Kibabage. Nao pia wamepewa taarifa ya kuripoti kazini kuanzia kesho Jumatano. Hapa siku mbili hizo wameachwa wapumzike, safari na vitu kama hivyo, lakini kuanzia kesho wataungana na timu kambini hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na program zinazoendelea.
Unaweza kuambia nini mashabiki wa Singida?
Mashabiki wa Singida Black Stars, kwanza nina jambo lao.
Ndio.
Tukimaliza hizi ratiba hizi.
Wanasema mnakaa sana Dar.
Sana na tumekaa kweli. Si kwa kupenda. Tumekaa da kwa sababu mbili. Kwanza ratiba, Mtaona tunashiriki mashindano makubwa, tunasafiri sana. Lakini pili, mechi nyingi tumecheza away safari hii kwenye mzunguko wa kwanza. Ila sababu ya msingi pia pale Singida tulifungiwa. Uwanja wetu ambao tulikuwa tunatumia kwenye mechi wa CCM Liti ulipigwa bani kwamba haufai kutumika mpaka urekebishwe. Tumeshaliacha hilo jambo kwa uongozi wa uwanja kwa maana ya CCM. Lakini habari njema ambayo nataka niwape mashabiki wa Singida Black Stars, uwanja wetu wenyewe umeshakamilika kwa 100% kwa ajili ya kutumika kwenye mechi za mashindano. Kwa tafsiri yake ni kwamba tukirudi Singida, mechi yoyote ambayo tunacheza nyumbani, ukiachana hizi za CAF, tunacheza kwenye uwanja wetu mpya.
Cheza kwenye uwanja wenu.
Ule mkeka ule, mkeka ambao umenyooka, mkeka bora kweli kweli, mzuri kuliko hata KMC ya chukuchuku. Tunaenda kuutwanga pale. Na watu wa pale, eneo la pale ulipo uwanja wetu panaitwa Mtipa. Tumeshakubaliana mechi za nyumbani hatufungwi. Hata hiyo ya kirafiki. Hatutaki kupoteza alama kwenye uwanja wetu wa nyumbani kwa sababu ile ndio eneo letu la kujidai, ndio eneo ambalo hata mashabiki tumeshawakatia maeneo kwamba bwana, tawi hili mtakaa hapa, tawi hili mtakaa hapa.
Ndio.
Maeneo yao ya
Watu wanasema Singida haina mashabiki wa kutosha, wataanza kuwaona kwenye jiografia ya uwanja wetu mpya. Tumetengeneza uwanja ambao kila shabiki akienda hataishia kuangalia dakika 90 tu, ataenjoy mazingira. Kuna huduma za internet pale za bure, kuna maskrini tunataka tuyaweke pale, na nadhani ndio anafungwa siku mbili hizi. Nje pale patakuwa na nyama choma za kutosha. Kwa hiyo unapokuja kwenye mechi ya Singida, hata nyinyi ofisini kwenu mwanze kuomba ruhusa, bwana Singida wanacheza. Ukija Singida uwanjani unaanza kuenjoy game kabla hujaenda kuangalia dakika 90. Ndio namna ambavyo tunataka tuenende mambo yetu namna hiyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wale ambao wako mbali na mashabiki wa nyumbani wajiandae kuipokea timu yao nyumbani.
Pengine mabadiliko ya kwenye safu ya benchi la ufundi yaliyofanywa na uongozi yanalenga zaidi kwenye kufanya vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Maboresho ambayo tumeyafanya kwanza ni ya kiutendaji. Lengo ni kuongeza ufanisi kwenye mashindano yote, sio ya kimataifa tu. Mashindano ambayo tunashiriki hapa ndani ikiwemo ligi kuu, lakini pia mashindano ambayo tunashiriki kwenye level ya kimataifa. Na wameshaanza kazi kama mnavyoona, meneja wetu mkuu Bwana Othman Najjar anashirikiana kwa ukaribu sana na David Ouma ambaye amepandishwa kuwa kocha mkuu. Mkurugenzi wetu wa ufundi Bwana Miguel Gamondi yuko mjini. Lakini yuko mapumziko. Muda si mrefu naye ataungana na timu kwa ajili ya kuanza kuweka sasa mipango yake sawa sawa, sababu jukumu ambalo tumempatia kocha Miguel Gamondi sasa hivi ni kututengenezea mifumo na falsafa ya timu yetu hasa katika eneo la kiufundi. Lakini tuna timu za vijana, tuna viwanja kama hivyo ambavyo nimevizungumza, tuna program nyingi sana za timu ambazo zitasimamiwa na kocha Miguel Gamondi akiwa kama mkurugenzi wa ufundi. Yes.
Basi tunakushukuru sana. Au kuna lolote ambalo unataka kushare na wana Singida?
Sasa lolote hapa nitatoa dukuduku. Maana mimi leo na dukuduku.
Toa dukuduku lako. Toa dukuduku lako.
Mna natania. Labda tu niwakumbushie watu ambao wanaizungumzia Singida Black Stars. Sisi ni timu ambayo tunaamini kwenye hatuna shida ya kukosolewa kabisa.
Ndio.
Yaani hata mkiona mimi namna ambavyo mimi napenda challenge na ndio timu yetu iko hivyo. Kwa sisi hatuna shida na kukosolewa. Lakini basi kuwe na mipaka na tukosolewe kwa hoja. Yaani leo hii kuna mtu anaweza akaamka na nasikitika sana, wakosoaji wakubwa ni hawa wanahabari na wachambuzi. Mtu anaamka anasema Singida inakosea sana kumtoa mchezaji kwa mkopo. Singida imefanya hivi, Singida bana wako kwa ajili ya kutimiza. Tena kuna mshenzi mmoja, samahani kwa kutumia neno baya, amefikia hatua anasema eti Singida Black Stars ipo kwa ajili ya kufanikisha malengo ya Yanga. Huyu si mpuuzi kabisa. Huwezi kutoa kauli kama hiyo ya kuichafua taasisi afu kategemea mimi nikae kimya.
Ndio.
Lazima nitasema. Malengo ya Yanga ni yapi na malengo ya Singida ni yapi? Kusema Singida tunasaidia Yanga malengo. Sisi malengo yetu ya msimu 2025-26 mpaka sasa hivi ukiachana na ligi kuu tumeshayafikia yote. Tulitaka msimu huu tushiriki kimataifa, tunashiriki.
Shiriki CECAFA,
Ulitaka msimu huu tuchukue ubingwa angalau taji moja la kuanza nalo, tunalo tena la kimataifa CECAFA.
Afrika Mashariki na Kati.
Msimu huu tulitaka tuingie group stage, tumeingia.
Yes.
Nani anasema Singida haina malengo? Kama si haya, kama si malengo ni kitu gani? Kwa ni kauli za ovyo, na ukisema ni kwa sababu ya transfer, jamani, transfer ni kitu cha kawaida. Nchi hii, Tanzania hii, hakuna timu ambayo haina mchezaji wa Singida Black Stars.
Timu zote.
Hakuna. Narudia tena, kama kuna challenge watu wanataka kuni challenge waje. Hakuna timu nchi hii haina mchezaji kutoka Singida Black Stars. Iwe tumekuuzia, iwe tumekupa kwa mkopo, iwe tumekupa bure. Ni kwa sababu, si kwa kujivuna, ni kwa sababu tuna mahusiano mazuri na vilabu Vyote, kwa sababu tunajua tunaweza tukakupa leo, kesho tukafanya biashara. Ndio falsafa yetu. Kwa hiyo kitokea mshenzi mmoja anazungumza kwamba Singida ipo kwa ajili ya kuinufaisha Yanga tu, mawili, aidha katumwa au ni shabiki na yeye ambaye ana kofia ya uchambuzi, amevaa ushabiki, ameingia studio na makasiriko yake, au stress za Januari. Ndugu zangu, Januari ngumu, Januari ngumu kweli kweli.
Ngumu, eh?
Kwa hiyo unajaribu kumuelewa huyu mtu kwa sababu unajua ni mtu smart, hawezi tu kuamka akakurupuka.
So badala
Lakini mpaka anafanya hivyo, na nataka nitoe mifano kama ni issue ya transfer. Si nisema natoa dukuduku, msinibane.
Maliza.
Ndugu zangu, sisi tumetoa wachezaji wawili bila kugharimu chochote. Yaani mikataba yao bado ilikuwa iko active, lakini tukawaruhusu waende. Saadun na Manyama wameenda Azam FC. Tumewahi kuzungumza kokote?
hapana.
Kwa nini?
Ndio, tunatupa hapo.
Ni kwa sababu tuna sisi Singida sijui watu kama hawatuelewi bado. Sisi tunataka mpira wa kisasa, tunaimarisha mahusiano vilabu na vilabu nje ili tufanye biashara. Kesho tukutana uwanjani tunautwanga. Nusu finali bahati mbaya hatukutoboa, lakini nadhani mliona.
Yeah.
Tunataka tushindane lakini tusiharibiane kufanya biashara. Yaani leo hii hatutaki tunakaa eti hatuwezi kufanya biashara na Simba, hatuwezi kufanya biashara na Yanga, hatuwezi kufanya biashara na Azam. Hapana. Singida uelekeo wake ni biashara na ushindani. Bwana Azam mtanisame ndugu zangu kwa kusema hilo. Nimeona niliseme kama mfano. Pale Simba kila mtu anajua. Tunaye mchezaji wetu pale ambaye tulimtoa na sasa hivi sio mchezaji wetu tena, Jonathan Sowah. Bure, tena bora au huyu bure kabisa ambaye alikuwa ni mchezaji tegemeo kwenye kikosi chetu cha Singida Black Stars. Kwa utashi wa viongozi walifanya hivyo. Si kwamba hatupendi mafanikio yetu. Na ndio maana sisi kwenye kutoa wachezaji hatujawahi kufeli. Yaani kwamba tumetoa mchezaji kesho tunashuka daraja. Tumetoa mchezaji kesho eti hatujafikia malengo. Kipindi tunamtoa Arthur Bada kumuuza kwenda kule Algeria. Kipindi ambacho ndio kipindi ambacho tumemtoa Tanimu mapema pale. Tumemuuza kule Uingereza. Tulimtoa kwa mkopo huyu dogo ambaye yuko Yanga sasa hivi, Edmund John. Tukamtoa kwa mkopo Frank Assinki, Kelvin Nashon, Najim. Wote brother ni wachezaji. Lakini ndio msimu ambao Singida tumefikia mafanikio yetu kwa 100% baada ya kuwatoa hawa. Kwa hiyo haimaanishi kwamba mchezaji akiondoka, na hamna mchezaji anaondoka Singida haijatangulia tathmini ya kiufundi. Na ndio maana hatutetereki. Na kinachotuponza sisi ni quality. Angalieni hichi kikosi. Hapa hamna mchezaji hapa ambaye hapati namba timu yoyote unayojua ya ligi kuu. Kwenye kikosi chetu hiki Singida chote hiki hakuna mchezaji ambaye anakosa namba kwenye timu yoyote ya ligi kuu yoyote, hakuna hapa. Damaro alikuwa anakaa benchi Singida. Yanga sasa hivi ni Lulu. Nyie sijui kama mnanielewa.
Namuona msemaji amesema msajili
Sisemi kwamba sisi wachezaji wetu ni vile tu kwamba ligi hairuhusu kucheza wachezaji 20, mechi wanaanza wachezaji 20. Wangeanza wote na wangeutwanga. Na ndio maana kuna mchezaji anaweza akakaa benchi Singida, ukimpeleka Simba ni Lulu, ukimpeleka Azam ni Lulu, ukimpeleka Yanga na timu nyingine yoyote ya ligi kuu anaanza. Hakuna hapa mchezaji ambaye hachezi. Kwa hiyo quality yetu ndio inafanya hata transfer tutakayofanya inakuwa inashtua watu. Wamemtoa huyu. Sasa ndugu yangu namuongelea Damaro, tuna Gego, tuna Aucho, tuna Pipino sasa hivi.
kwenye eneo hilo.
Tuna Chama, tuna Chuku. Kumtoa Damaro ndio ianze kusheki kwamba wewe wanajibomoa, hawana malengo. Tusiende hivyo. Kwa kimsingi sisi tunajua tunachokifanya na inshallah tunakutana kwenye mashindano. Tutakuja kuhesabiana mwisho wa msimu.
Bado dukuduku yameisha, sikushukuru sana.
Shukrani sana.